Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Mambo yanazidi kuwa mazito. Hatimaye Rajab Abdul Kahali, msanii wa muziki wa Bongo Flava kutoka hapa East Africa maarufu kama Harmonize, ametia neno sakata la RAYVANNY pamoja na Paula, mtoto wa Kajala Frida pamoja na P-Funk Majani. Harmonize ameongea maneno haya sio kama mzazi wa kufikia wa Paula, I mean baba wa kufikia wa Paula, lakini ameongea maneno haya kama mzazi mwenye mtoto wa kike ambaye ni Zuu. Lakini kuna mahali naona kama ametindiganya mambo hivi. Kwa hakuna mahali RAYVANNY amethibitisha kwamba alikuwa anatembea au ana mahusiano ya kimapenzi na Paula. Hakuna mahali RAYVANNY amesema hivyo. Sasa yeye naona hapa ameenda direct na kusema kwamba ujasiri huu wa kutembea na mwanafunzi wa kidato cha tano umeutoa wapi? Wapi RAYVANNY kasema ametembea na Paula? Ndio napatafuta alafu sipaoni. Naomba kwanza kabisa tusome ujumbe wa Harmonize alafu tutakuja kwenye hayo mengine ambayo yapo kisheria zaidi. Harmonize alianza kwa kusema kwamba Ray my young brother, yafuatayo sitoyasema mimi kama mzazi wa Paula, no, naandika kama mzazi niliye na mtoto wa kike ambaye ni Zuu. Lakini pia kama msanii mwenzako Ray, najiuliza tu ulipata wapi ujasiri huu wa kutembea na mwanafunzi wa kidato cha tano wakati ni wazi ya kwamba ni kosa la jinai, hukumu yake sio chini ya miaka 30. Unaweza kuona sasa hapa ndo Harmonize kama amekosea. Hakuna mahali ambapo RAYVANNY amesema kwamba alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na Paula. Ni videos tu za kawaida zile. Sema sisi wataalamu wa mambo ndo tumejiongeza kwamba ni video za kimapenzi, lakini hakuandika kwamba ni mpenzi wake, hakuandika kwamba ana mahusiano naye ya kimapenzi. Ni video tu za kawaida ambazo wenzetu ambao wana uzungu mwingi pia mtu na mtoto wake wanaweza kukisiana vile kwenye paji la uso, kwenye shavu na sehemu nyingine kama hizo. Sasa naona hapa Harmonize ameenda direct na kusema kwamba umepata wapi ujasiri wa kutembea na mwanafunzi wa kidato cha tano wakati ni wazi kwamba ni kosa la kijinai, hukumu yake sio chini ya miaka 30. Anyway, naomba tusome ujumbe wake mpaka tumalize, alafu tutakuja kujadili vizuri hapa. Lakini pia isitoshe una rekodi na video ukiwa una kiss. It's a normal kiss, Harmonize. What's wrong? Okay, tuendelee. As I told you, sisi wataalamu wa mambo ndo tumejiongeza zaidi na tukaenda mbali zaidi tukasema kwamba wana mahusiano ya kimapenzi. Lakini kupigana kiss kama vile ni kawaida, maana hakuna mahali nimeona wamepigana hata kiss ya kwenye midomo au zile deep kiss. Naona ni kiss za kawaida tu ambazo zile familia ambazo zina uzungu mwingi, baba na mtoto pia wanaweza wakapigana vile, kaka na dada pia, familia ambazo kidogo zina uzungu mwingi. Akasema kwamba yani unaonyesha kwamba serikali haiwezi kufanya kitu. Nawaza lengo lilikuwa ni kuonyesha kwamba upo juu ya sheria. Harmonize anaandika maneno fulani makali sana, lakini sidhani kisheria kwamba ile video inaweza kuwa kithibitisho tosha kwamba RAYVANNY ana mahusiano ya kimapenzi yeye pamoja na Paula, kwa sababu hakuandika chochote kwamba ana mahusiano naye ya kimapenzi, au sijaona mahali ambapo RAYVANNY amethibitisha kwamba ana mahusiano ya kimapenzi na Paula. So kisheria sidhani kama ile video inaweza kuwa kithibitisho tosha. Maybe kama kuna vitu vingine ambavyo sisi hatujaonyeshwa huko nyuma ya pazia. Tutamtafuta mwanasheria pia tupige naye story atuambie hili sakata linaendaje endaje. Akasema kwamba hebu angalia future ya mtoto wa watu umeiweka wapi kwa tamaa za siku moja. Kama kweli mlikuwa mnapendana, mko in love, video ilikuwa na haja gani na lengo la kuvujisha nini? Lakini pia serikali itajiuliza una videos ngapi za watoto wa shule kama umeweza kuwa na hii na ukaivujisha. Du, Harmonize, Harmonize. Harmonize anaongea maneno makali sana kwa RAYVANNY. Tutaona RAYVANNY atajibu namna gani vipi. Akasema kwamba je, uliwaza wasichana wa rika lake ambao walikuwa mashabiki zako watafurahishwa na hiki kitendo cha kinyama? Du. Harmonize ameenda mbali zaidi jamani, ameenda mbali sana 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 tena sana. Hakuna mahali ambapo RAYVANNY amethibitisha kwamba ana mahusiano ya kimapenzi na Paula. Ni sisi tu wataalamu wa mambo ndo tumeenda mbali na tukajiongeza tukahisi, sio kwamba ndo taarifa rasmi au ndo ukweli kwamba RAYVANNY ana mahusiano ya kimapenzi na Paula, lakini sisi wataalamu wa mambo ndo tumeenda mbali tukahisi Tukajiongeza. Je, uliwaza wasichana wa rika lake ambao walikuwa mashabiki zako watafurahishwa na hiki kitendo cha kinyama? Kimekuwa kitendo cha kinyama. Kitendo gani tena? Du, aisee. Maana kama leo umemfanyia mwenzao, ni wazi kesho utawafanyia wao. Uone kama umewapoteza mashabiki imara. Harmonize ameenda mbali sana, to be honest. Yeye amethibitisha moja kwa moja, ni kama amethibitisha tu moja kwa moja kwamba RAYVANNY bana na Paula ndio hivyo tena. Nashindwa kujua, inaonekana alikuwa anaandika kwa hasira sana, huku akiwa na hasira, and I don't know hizo hasira zimekujia wapi. Angetulia kidogo, angetuliza temper alafu akapata washauri, nadhani angeandika kitu ambacho kita make sense. Maana hakuna mahali ambapo RAYVANNY amethibitisha kwamba ile video bana wamejirekodi wakiwa maybe chumbani, wakiwa wapi, na walikuwa wanatoka kimapenzi. Hakuna mahali ambapo RAYVANNY amesema hivyo, lakini naona Harmonize kaenda mbali sana, maneno ambayo sidhani kama yalikuwa yanatakiwa kuongelewa hapa. Akaendelea kwa kusema kwamba je, kuhusu wazazi wenye watoto wa kike watakutazama kwa sura gani? Usisahau kuna vijana wenzio ambao wana wadogo zao wa kike, watakuonaje? Kwa nini usiendelee kuimba mziki tu? Uhitaji kujiingiza katika kuhatarisha maisha yako kama hivi. Tazama mfano mkubwa wasanii wakubwa huko duniani kama Rakeli, mpaka leo wanasota ndani kwa ajili ya mambo hizi za watoto wa shule. Kama tatizo lilikuwa ni mimi kumpenda mama yake Paula na watu wengi wakavutiwa na sisi, si ungetafuta mkubwa mwenzio? Wai mwanafunzi tena miaka hii ya JPM. Serikali ya leo ipo macho sana, maana watendaji wengi, alafu hapa yameandika kwa herufi kubwa kabisa, maana watendaji wengi ni vijana. Je, watakubaliana na hili? Unadhani waziri wa sanaa, michezo na burudani hata alikalia kimya? Du. Umejiuliza mashirika yanayosimamia haki za wanawake watalifumbia macho? Mamlaka za elimu je? Licha ya yote, you are still my brother, ila trust me, ili swala limeniumiza kama kijana niliyebarikiwa mtoto. Mungu akuvushe kaka, najua upo katika kipindi kigumu sana. Kama msanii mwenzio, sina la kufanya zaidi ya kukuombea msamaha na huruma ya serikali. Pray for RAYVANNY. Sidhani kama Harmonize amefanya kitu ambacho ni sahihi, maana yeye amethibitisha moja kwa moja kwamba haya mambo angetuachia wataalamu wa mambo, maana sisi tulijiongeza tu na tukahisi. Hatukusema kwamba ni taarifa rasmi kwamba RAYVANNY anatoka kimapenzi na Paula, ila tulikuwa tunakisia kutokana na video ambazo zimevuja siku ya jana. Tulikuwa tunakisia tu, lakini RAYVANNY hakuna mahali ambapo amesema kwamba anatoka kimapenzi na Paula. Naomba tumtafute hapa mtu ambaye anaifahamu vizuri sheria atufafanulie tuone which is which kutokana na haya ambayo yanaendelea, tupate msaada wa kisheria zaidi, tujue sheria inasemaje juu ya hili. Okay, kwanza kabisa naomba utuambie kwenye hili swala la RAYVANNY pamoja na Paula. RAYVANNY hapo ana kesi gani ya kujibu
Yeah. Moja kwa moja kwenye swala la RAYVANNY na Paula tumeona
Paula according to hizo video ambazo zinasambaa sana mitandaoni?
yeah.
Hebu kwa upande wa RAYVANNY ana kesi gani hasa ya kujibu?
Kwa upande wa RAYVANNY kesi kubwa ambayo itamkabili kwa sababu zile video zimehusisha watu wawili ambao wanaonekana pale. Kwa hiyo kesi kubwa itakayomkabili ni kwamba zile video ni nani aliyeziweka mitandaoni, lakini pia tu ni kuonesha yeye ana uhusiano gani na yule binti.
Lakini okay, naomba nikuulize zile video kama umezitazama vizuri zote, kama umezitazama vizuri, hakuna mahali ambapo kwamba ni mbaya sana kama zile nyingine ambazo tumezizoea zinavuja vuja, watu wanapiga madip kiss manini na vitu vingine kama hivyo.
Ndio. Yeah.
Zile naona wanapigana mabusu mashavuni pamoja na sehemu nyingine za kwenye kichwa, lakini hata mdomoni pia sijaona sana.
Yeah.
Hii ikoje? Ni video mbaya pia nazo zitawekwa kwenye lile group la video chafu.
Pia ukiangalia kwenye mtazamo mzima wa sheria, ni lazima tufahamu kwamba ile video kama imewekwa mtandaoni, lazima tuangalie kulikuwa kuna consent. Consent inamaanisha idhini. Je, kuna idhini ya RAYVANNY mwenyewe ile video kuwepo mtandaoni au kuna idhini ya yule binti Paula Kajala ya ile video kuwepo wapi?
Okay.
Wapo mtandaoni. Sasa endapo kama hakuna idhini baina ya RAYVANNY au Kajala, basi lazima kuwe na
Not Kajala, ni yule mtoto anaitwa Paula.
au Paula, mtoto wa Kajala Paula, kwamba sasa hapo tunakuja kuangalia kwenye issue ya cyber, issue ya kimtandao, ni nani aliyevujisha video au aliyeweka ile video pasipo ridhaa ya wale wahusika ambao wanaonekana.
Okay. No, ile video iliwekwa na RAYVANNY mwenyewe ambaye ni mhusika, alafu baadaye akaifuta.
Oh, sawa sasa
Kwa hiyo hiyo imekaaje? Hiyo ila nahisi hatujui, huenda kama ameweka bila ridhaa ya nani Paula, inaweza kuwa kosa kwa RAYVANNY.
ndio.
Inaweza kuwa kosa kwa RAYVANNY ambao inaenda sasa kule kwenye zile cyber crime, si ndio hivyo?
Oh, yeah. Kama RAYVANNY ameweka pasipo ridhaa ya Paula inaweza kuwa kosa, lakini endapo hiyo video imekiuka maadili au imemdhalilisha yule binti na binti alikuwa hana ridhaa ya Afrika ikapelekea kumdhalilisha.
Ah, okay. Okay. Lakini sehemu ya RAYVANNY kudate na mwanafunzi ambaye ni Paula, sidhani kama kuna kithibitisho ambacho kitathibitisha kwa 100% kwamba RAYVANNY na Paula wako kwenye mahusiano ya kimapenzi. Kwa upande wako wewe mwenyewe, naomba niongee na wenye sheria yao. Kwa upande wako wewe mwenyewe, zile video je, zinaweza kuwa vithibitisho tosha vya kuthibitisha kwamba RAYVANNY anatoka kimapenzi na Paula Kajala?
Yeah. Hapana, kimsingi zile video haziwezi kuwa vithibitisho tosha, kwa sababu ukiangalia zile video, kwanza RAYVANNY ni msanii mkubwa, anafanya kazi na watu wengi. Kwa hiyo pengine labda huwezi jua kama walikuwa katika kazi zake za kisanii.
Aha.
Ndio. Kwa hiyo kuna ground nyingi au tuseme kuna sababu nyingi sana ambazo zinaweza zikafanya kwamba zikaonyesha kwamba RAYVANNY, yani zikathibitisha kabisa pale hakuna uhusiano wowote. Tunaangalia video, ukiangalia video hakuna mtu yote aliyethibitisha kwamba labda RAYVANNY amepost this is my girl, kwamba huyu ni mpenzi wangu, huyu ni nani yangu ya.
Okay. Okay.
Lakini ukiangalia pale hakuna ile video haiwezi kutosha kuthibitisha kwa kifupi, haiwezi.
Ah, okay. Basi sawa, nikutakie jioni njema. Thank you for your time.
Asante sana, nashukuru.